Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kuna tetesi nyingi sana ambazo zinaendelea mitandaoni, watu wanazungumza mambo mengi. Of course, karibia kila ambaye amepata airtime ya kuweza kufika kwa social media platforms anasikia mambo mengi sana akiwa anazungumzwa under the carpet. Sasa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Harmonize amesababisha Diva the Boss kuacha kazi Clouds FM. Je, kuna uhalisia kwenye hilo jambo? Naomba nikupitishe kwenye baadhi ya vitu ambavyo vinasemekana ndo sababu za msingi za Harmonize kuhusishwa na Diva kuacha kazi Clouds FM, lakini Harmonize hajaongea chochote na hakuna mwenye uwezo wa kumhukumu ya kwamba amesababisha. Lakini pia Diva hajaweza kuweka wazi kwa nini ameacha kazi Clouds FM na ni nani ambaye amehusika kuweza kumshawishi. Hajaweza kuweka mambo haya yote wazi. Lakini tetesi ambazo zinazungumzwa ni kwamba tunafahamu ya kwamba Diva alikuwa na ukaribu sana na msanii wa Kings Music ambaye anaenda kwa jina la Alikiba, na of course alikuwa na ukaribu naye kiasi kwamba waliweza kufanya mambo mengi kindakindaki, kiasi kwamba karibia kila ambaye alikuwa anapata nafasi ya kuweza kumsikiliza alikuwa anapata pia airtime nzuri sana ya kuweza kutambua kwamba Diva anamsifia Alikiba kwa mambo mengi. Kuna ambao walishawahi kusikika wanasema kwamba Diva alishawahi kufanya baadhi ya exclusive interview na kuwa anamsifia wazi wazi Alikiba kwamba angetamani kuwa na mwanaume kama Alikiba. Oh yeah. Lakini pia Diva aliwahi kupata airtime ya kuweza kusimama na kusema kwamba right now, kwa sababu Alikiba alikuwa ni miongoni mwa watu ambao huenda walimkorofisha, basi ameamua kumwaga manyanga na akaamua kuweka wazi ya kwamba Alikiba aliwahi pia kuwa sehemu ya watu ambao alikuwa nao karibu, na inasemekana waliingia pia mpaka kwenye mahusiano ya kimapenzi, jambo ambalo lilileta mtafaruku sana kwa social media platforms. Lakini pia tunatambua fika ya kwamba Diva ana ukaribu mzuri na wanamuziki ambao walikuwa wanafanya kazi chini ya usimamizi wa Alikiba, namzungumzia Killy pamoja pia na Chidi. Of course kwa upande wake pia Diva amekuwa akiwaita watoto wake, yani wanae, yeye anawaita kama vijana wake. Sasa unaambiwa tokea Diva amepata airtime ya kuingia kwenye mtafaruku na Alikiba, watu wengi sana walikuwa wanajaribu kujiuliza what is going around right now. Watu wakawa wanasema kwamba Diva mara baada ya yeye kuweza kutoka kwenye mahusiano ambayo alikuwa anazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba alikuwa na mahusiano na Alikiba, basi unaambiwa vijana wake pia ambao alikuwa nao na waliokuwa chini ya usimamizi wa Alikiba nao pia akawa ameingia nao mahusiano ambayo yalimpelekea yeye pia kujikuta anawaweka karibu. Hawakuwa kwenye mahusiano ya mapenzi, bali walikuwa ni marafiki damdam, na alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza pia kupelekea yeye kujikuta kwamba anaweza kuhusishwa na yeye kuwafanya wao kuweza kuondoka pale Kings Music. Yalikuwa ni baadhi ya maneno ambayo watu wengi walikuwa wanazungumza. Sasa kitendo cha Killy pamoja na Chidi kutoka na kuingia Konde Gang, na tunafahamu ya kwamba Diva ni moja kati ya warembo ambao walikuwa na ukaribu na Killy pamoja na Chidi pia, basi nacho ikamfanya aweze kuhusishwa kama sehemu ya watu ambao wamesababisha Killy pamoja na Chidi kuweza kuacha kufanya kazi na Kings Music. Mimi pia nikaipata airtime ya kuweza kuliona hilo, nikasema pia ngoja nikusogezee hii habari. Vipi? Killy pamoja na Chidi walikuwa na uhusiano mzuri pamoja na Alikiba, na walikuwa pia na uhusiano mzuri pamoja na Diva the Boss. Sasa kitendo cha Killy pamoja na Chidi kuweza kuacha kufanya kazi na Kings Music, na tunaona pia Diva aliweza kuingia kwenye mitafaruku ya kimahusiano, mahusiano ya kawaida tu, yani mawasiliano yakawa yamepotea, haikuwa kama zamani na Alikiba. Nacho kinakaa vipi hapa? Kinaweza kaingizwa kwenye mlolongo mzima wa Diva the Boss kuweza kupelekea Chidi pamoja na Killy kuacha kazi ndani ya Kings Music? Swali zito linakuja hapo. Lakini vipi kuhusiana na Killy pamoja na Chidi kuhamia ndani ya Konde Gang? Diva anaweza kawa ni sehemu ya watu ambao anaweza kawa amesababisha yeye kwenda kule. That is another stop. Lakini swali lingine zaidi, mwana HAS_BILLION, right now Diva the Boss ana mahusiano mazuri tu na Harmonize, na ukiingia pia kwenye akaunti yake ya Instagram utaona posti nyingi za Tembo, Jeshi, Konde Boy, of course Konde Gang. Zimekuwa ni posti ambazo amekuwa akiziweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Je, mahusiano yake ya karibu pamoja na Chidi na Kiri na Harmonize na Konde Gang yanaweza yakawa ni sababu mojawapo ya yeye kuweza kuacha kufanya kazi ndani ya Clouds FM? Lakini iwapo kama yanaweza kawa ni sababu ya msingi ya yeye kuweza kuacha kazi ndani ya Clouds FM, Konde Gang haina radio, Konde Gang haina TV. Diva anaweza kaenda kufanya kazi ndani ya Konde Gang. Atafanya kazi gani? Atafanya kama nani? Atasimamia vipengele gani? Ama huenda anaweza kaja kuwa the next manager? Ni baadhi ya masuala ambayo inabidi tuanze kujiuliza haraka haraka, lakini tayari ameshatufunulia wazi kabisa na kutuambia kwamba next stop is coming very soon. Hivyo ndivyo ambavyo hali inaendelea zaidi mitandaoni na watu wanazungumza mambo mengi. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba ninakusogeza karibu na kila update ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza mitandaoni masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Mwana HAS_BILLION, nikusisitize, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION ili usije ukapitwa na update yoyote ambayo itajitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Huenda umetazama video ambayo imepita ambayo nilikusomea kile ambacho Diva alikuwa amekiandika. Naomba pia kwenye hii video nikusomee kile ambacho Diva amekiandika mara baada ya kuweza kuacha kazi na kuondoka pale Clouds FM. Ameandika hivi: mashabiki zangu wa Ala za Roho, mambo vipi? Mimi mwenyewe kwa akili zangu binafsi nimefanya maamuzi na binafsi nimechukua nafasi hii kuwaaga. Nitawamisi sana kwa kuwa tumekuwa wote kwa kipindi cha miaka 11. Hakika worth it. Ninatoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Clouds FM. Hakika wamenilea and I'm so forever grateful. Shukrani zangu za dhati ziende kwa Kusaga pamoja na familia yake for making my journey. Nitawashukuruni sana sana sana. And positively, nimeamua mwenyewe kuacha kazi pale Clouds FM, na leo mchana huu kwa mdomo wangu mbele ya HR na shahidi wake nilipotamka maneno hayo, yalikuwa ni maneno ya maamuzi yangu ambayo toka ninatoka nyumbani nilisema nitafanya kwa sababu ya vitu vingi tu ambavyo sitasema. Nashukuru sana sana sana. I've been raised to be honest and speaking up no matter what. Sababu ya kusimamia ukweli wangu, nimeamua kufanya maamuzi ambayo nahisi ni sahihi pia kwangu. By so saying, life has a lot to offer na Mungu yu mwema. Kwa hiyo tutajuzana zaidi na my next destination, it will be there. So I love you all. Hivyo ndivyo ambavyo hali inaendelea na Mwana HAS_BILLION, nadhani umeipata hii story kwa undani zaidi. Kama kuna kingine nitakujuza. Nikusisitize, kuna video ambayo inafuata, hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ili hii video ambayo inakuja kwa undani zaidi isije ikakupita. Tukutane hapo baadaye kwenye video nyingine.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.